Kwanza ningependa kutuma risala za rambirambi kwa familia ya marehemu Macharia kwa kumpoteza mmoja wao. Jambo la pili, ningependa pia kumshukuru seneta mteule wa kaunti ya Nairobi kwa kuleta swala hili katika bunge. Na swala hili, Bi Spika, si swala tu ambalo ni la Nairobi peke yake ama ni swala ambalo limefanyika tu katika kitendo hiki. Bi Spika, swala hili ni swala la kitaifa. Tuko na askari ambao wametumia nyadhifa zao za kuwa maaskari na kuwa katika kitengo ambacho kinaweza dhulumu watu kuhakikisha kwamba wamedhulumu wananchi. Bi Spika, ni muhimu sana tuanze kuangalia ile mfumo ya masomo ya askari wanapoenda katika chuo chao cha kule Kiganjo baada wamekuwa wamechukuliwa kama maaskari. Mfumo huo mpaka uangaliwe kindani. Ni lazima tuangalie ni vipengele gani wanafunzwa wakiwa kule. Tuko na vipengele kama saikolojia. Askari wetu wako na shida za saikolojia. Ni lazima tuweze kuhakikisha kwamba masomo ya kisaikolojia imekita mizizi katika chuo cha kufunza maaskari wakati wanaenda kule. Jambo la pili, ni lazima tuangalie pia wanakaa aje katika kambi zao. Askari wengi wako na ile kitu ambayo inaitwa mental health problems. Bwana Bi Speaker, nimeona wameshaniashia taa ya ishara kuonyesha kwamba inafaa nikuwe natimiza maongezi yangu katika kutamatisha maongezi yangu, lakini ningependa kuomba tu dakika tu moja kidogo nimalizie kusema kwamba ni lazima tuangalie ni nini hii inasumbua askari wetu, na tuangalie ni jinsi gani tunaweza tatua swala hili la kuhakikisha kwamba maaskari hawadhulumu wananchi wa nchi yetu hii. Otherwise, Bwana Bi Speaker, ningependa kusema kwamba tuzidi kuhakikisha kwamba tumeweka hao askari, kwa sababu ukiangalia hata wakati ule wa maandamano baada ya kura, kuna watu wengi waliaga dunia, kuna watu wengi walidhulumiwa. Wafuasi wetu wa NASA, ile coalition iliyokuwa inaitwa NASA, waliaga dunia, lakini hakuna jambo ambalo limefanyika. Tungependa pia ile department ya DPP iangalie kwamba wale askari na pia Police Oversight Authority, wale askari ambao wanakosa nidhamu katika utendakazi wao waweze chukuliwa hatua iwezekana.